Yes, of course, tuko Masha Product hapa na tuko tukutana na CEO mwenyewe. Sasa tuna story nyingi sana hapa nataka tuongee naye. Hivi vitu anavizungumza vipi? Masha, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh?
Niko pambe kama unavyoniona.
Bwana Masha Product, vitu vinaenda vizuri sana. Nini siri ya hivi vitu vyote?
Kiukweli kwanza kabisa. Hii hapa kwa ajili ya masinki, tiles nyumbani, ukipiga zako deki vitu vinakuwa fresh kabisa.
Ndio.
Huyu hapa anaitwa Esther Dalali. Saffron ambassador kama ambassador. Mtu kwa ambassador lazima ujiongeze. Kama unavyoona nimeamua kuiweka hapa. Huyu hapa anaitwa Nacharo. Umeelewa? Pia mimi vile vile ni ambassador wa Royal Hina. Hii hapa Royal Hina kwa ajili ya aina aina kuchora mabiharusi nini.
Masha, watu wanazungumzia muonekano wa picha ya nyuma hapa. Huu muonekano ulikuja kwa siku ngapi? Mbona kama kidogo hujakaa muda mrefu?
Ilikuwa ya upepo.
Ya upepo. Sasa mbona watu wanasema kwamba kidogo Masha bwana, vitu kule Ulaya vilienda vizuri, afu tena umerudi dakika mbili tatu vimepotea. Chanzo ni nini?
Chanzo ni vigodoro vya Nacharo.
Vigodoro. Zungumzia tour yako ambayo ulikuwa umeenda Marekani, kule umeenda Ulaya.
Okay, huko Uturuki nilipoenda nilifanya surgery.
Ndio.
Lakini nilifanya surgery ya chuchu. Umeelewa? Chuchu nilikuwa chuchu zangu ndogo. Yaani hata mume wangu nikimpa hivi chuchu, uweze amini. Anapata tabu.
Hapana tabu.
Anapata tabu.
Kwa hiyo kama kidogo tena uzidishe katika mfumo.
Ndio maana nimeenda kuongeza. Nilimlalamikia bosi wangu Esther. Esther akaniambia kwa nini upate tabu? Twende nikupeleke nje, panda zako ndege. Umeelewa? Tumepanda zetu pipa, tumeondoka zetu huko nje. Kwenda huko ndo nimeongeza chuchu ndefu nimepata. Nimetoa nyama za kwapa, wamenifanyia surgery za nyama za kwapa. Umeona? Uzito ulikuwa mkubwa, sasa hivi umepungua. Maana kuna muda nilikuwa mpaka nikitembea naenda hivi mgongo nauma. Unajua watu hawajui. Unajua maziwa makubwa sio furaha. Maziwa makubwa muda mwingine mgongo unakuwa unafanya nini? Unauma. Nachoka, mzigo mkubwa.
Lakini sasa Masha, bado watu wanauliza hivi gharama yake vyote hivi Masha ni kiasi gani ametumia?
Bosi alitumia kama milioni 100 sikosei au milioni.
Milioni 100.
Kwa sababu alinitengeneza na akili kidogo zikae sawa.
Na akili kidogo. Na kwenye akili jumlisha nani saje na akili kiasi gani jumla zote?
Vote ndio maana nimekuambia milioni 100 au?
Milioni 100. Bwana hongera sana. Sasa nataka tuzungumzie kidogo tukirudi hapa Bongo. Masha, umekuwa na uhusiano mzuri sana na msanii Diamond. Diamond kwako ana umuhimu gani katika maisha yako?
I say mtu kama Bigi ana umuhimu mkubwa sana sababu mimi naweza nikasema bila mimi nisingekuwa Masha. Naweza nikasema popote amenipa thamani, amenipa watu kuniamini. Unadhani kuja hata hapa kwenye mama ongea na mama nisingeitwa. Kwa watu wanaamini mimi ni chizi. Kwa mimi naweza nikasema namshukuru Diamond kwa namna nyingine amefanya kuniaminisha kwa Tanzania huyu mtu sio chizi. Umeelewa? Ndio maana ameniweka kwenye nyimbo ya Zuchu, nyumba ndogo, nimefanya vizuri bila shida. Hivyo wananipa kipao, yani hivyo, yani vitu vingi wananisaidia.
Siku hizi kuna ile kulalamikiwa kwamba anasema kwamba tuliona juzi katika event ya Alikiba katika uzinduzi wa albamu yake Shilole alikwa, baadaye Alikiba akaja akaposti kwa akasema kwamba hakualikwa. Kuna zile stories zilitokea hapa. Masha, kukuta hii kitu kwako wewe?
Kakaangu mimi sijuagi hivyo vitu.
Hajawahi kabisa.
Hapa na Diamond ndo namjua.
Ila Alikiba.
Diamond anaimba vizuri. Diamond ana kwanza sasa hivi tutatoa album muda si mrefu. Diamond hataki album yake ikutane na watoto wadogo.
Watu labda inawezekana labda amehofia ushindani uliopo katikati hapa kidogo Alikiba na Harmonize wamaliza afu ndo atoe.
Hapana. Alikuwa yuko busy Marekani. Unakumbuka sio? Labda nikukumbushe. Yeye amhofii mtu Simba. Amhofii mtu yote. Tatizo kazi labda ilikuwa haijaenea. Uwezo ukasema nahofia watu. Hao wote ni paka wake tu.
Ni paka tu.
Paka tu.
Masha, tumalizie swala la mwisho. Sasa hivi tunaona tayari una Masha Product, una vitu vinaenda vizuri. Mahusiano yako kwa sasa hivi mahusiano yako yakoje?
Yako pambe.
Yako pambe. Juzi tuliona na mpenzi wako wa zamani kidogo mlikuwa kidogo mnashikana, mnafanyaje?
Mpenzi wangu yupo.
Dr. Kumbuka.
Kumbuka mimi jamani, mimi yule ni mzazi mwenzangu, mbona tuelewani? Mimi simtaki kumbuka.
Zile picha zinazo trend video zile.
Nilikuwa nimelewa.
Ulikuwa umelewa. Una neno gani la kumwambia sasa hivi?
Naweza kumwambia akae kwa kutulia, simtaki anikome.
Kweli? Neno la mwisho kwa wateja wako. Neno la mwisho kwa wateja wako.
Wateja wangu naomba waje hapa wanisupport, niko hapa. Bi Masha anapiga simu iko ina njaa nyingi.
Cha kujazia mama Masha ndo mama wa Uswahili Bongo nzima, Tanzania nzima.
Ndio.
Yeah, ko no competition.
Masha mofia yote katika hii biashara yako, wadada ambao wanafanya mjini hizi biashara moshi
Sio fio yote.
kabisa.
Mimi ndo Simba jike. Na ndo niko hapa najiamini kama nini.
Simba jike.
Yaani nang'ata.
Wenyewe ndo wanamhofia.
Yaani niko hapa. Wao ndio wananihofia mimi.
Wenyewe ndo wanamhofia.
Wao wana habari zangu, mimi habari zao sina.
Wanasema wao ndio umewakuta katika hii game.
Hapana. Yaani mimi simhofii yoyote na jamii, ndio maana niko na bidhaa zote hapa nimejaza. Na zote nimeuza toka asubuhi. Nilikuja na dumu 100, dumu 60 zimeisha, zimebaki 40. Zile pale. Sina ubabai.
Masha, asante kwa time yako.
Nimeuza sidilia na nimeuza sabuni. Yaani niko live.
Asante kwa time yako.
Okay.
Bana, huyu ndo Simba jike, no comment. Huyu ndo Simba jike, no comment.
Ndio kila kitu mjini.
Yeah.
Haya bwana.